Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Songwe. Hivi karibuni nimeona kupitia vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii za wananchi wa mkoa wa Songwe wakilalamikia kitendo cha mmoja kati ya anayesemekana kama mwenyekiti wa watumiaji wa maji katika bonde la Mlowo kwamba aliwakamata wakiwa wanasafisha utumbo kwenye mto na baadaye wakakamatwa na baadaye kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Mosi, niseme kwamba yale ya kisheria sitaweza kuyasema kwa sababu ni muhimili mwingine, kwa maana muhimili wa mahakama, lakini namna tunavyodili na masuala ya wananchi ni lazima wakati wote serikali izingatie sheria, taratibu na kanuni, lakini utu wa kuweza kujali hisia za watu. Serikali ya awamu ya sita inajitanabaisha kama serikali yenye huruma na watu wake, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu mkuu, serikali yenye huruma na watu, serikali inayojali, serikali karimu na serikali rahimu. Sasa panapotokea malalamiko na sisi tupo mkoani kama wasaidizi wake aliotuteua, jambo la kwanza tunaweza kufanya ni kulifanyia utafiti jambo hilo, kulifanyia uchunguzi, lakini pia kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Niseme tu ni habari za kuhuzunisha, habari za kusikitisha, na sisi tumefadhaishwa kama mkoa kwa kilichotokea, na nimeagiza mamlaka zake stahiki kwanza zimsimamishe, pili uchunguzi uweze kufanyika, lakini tatu hatua mahususi ziweze kuchukuliwa. Lakini bila ya kudogosha juhudi zinazofanywa za kulinda mazingira, ni lazima tuendelee kulinda mazingira. Hakuna ubishi kwamba ziko sheria zinazokataza shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 na kadhalika za chanzo cha mto, lakini pia basi hata ule ukamataji na sampuli ya namna tunavyoendea wananchi ni lazima yazingatie taratibu, sheria, kanuni, lakini wakati huo pia kujali utu wa watu, lakini pia kujali ubinadamu, kwa sababu yapo mengine yanayohitaji kutumia hekima na busara ili tuweze kujenga mkoa wetu, lakini pia kujenga nchi yetu. Na kwa hivyo basi nimezitaka mamlaka husika ziweze kuchukua hatua stahiki ili tusiendelee kuwa na manunguniko na malalamiko ya madogo madogo kutoka kwa wananchi, na niwatake wananchi walioathirika wawe watulivu, wawe wastahimilivu katika kipindi hichi ambapo sisi kama serikali ya mkoa tumeliingilia swala hili na tunachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Asanteni sana.